Ikiacha reli yake na kutembea kwenye barabara ya vumbi, itasababisha yafuatayo. Kumbuka nimesema maisha ya kijana ni kama maisha ya treni, safari ya treni. Ndio mfano naofafanua. Maisha ya treni, treni ikiacha reli ikatembea kwenye vumbi itasababisha yafuatayo. Kwanza, kutakuwa na vumbi. Treni ikipita tu kwenye vumbi, kwenye barabara ya kawaida, italeta vumbi, kwa sababu treni haina magurudumu ya mpira, ina matairi ya chuma. Kwa hiyo ikipita kwenye barabara ambayo sio yake, ikapita barabarani, hata kama ni lami, itabomoa lami yenyewe na itatimua vumbi. Na nimesema hivyo ndivyo maisha ya vijana yalivyo. Maisha ya vijana wengi waliotoka kwenye reli ya kusudi la maisha yao yamejaa vumbi. Maisha ya vijana yamejaa vumbi, ambalo vumbi hilo linawasumbua sio tu wao wenyewe vijana, lakini vumbi hilo litazunguka na kuwapata hata wasiohusika na shughuli hiyo. Treni ikipita kwenye barabara ya vumbi, yenyewe itajaa vumbi, lakini itasababisha mtaa mzima utajaa vumbi, itasababisha kila mtu aliyekuwa jirani atajaa vumbi. Ndivyo ambavyo vijana wengi wanahangaika leo. Masumbufu yao hayaishii kwao wenyewe, yanaambukiza kwa wengine. Mithali sura ya 14 mstari wa 12, maandiko yanasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti, njia za mauti. Vijana mara nyingi wanachepuka na kusema, bwana, mimi hapa kusubiri nimeshindwa, mimi sisubiri. Eba tulianzishe. Vijana wanalianzisha. Wakilianzisha wanachukua njia nyingine ambayo kwa wakati ule inaonekana kama ni njia nzuri, lakini mwisho wake umejaa vumbi, umejaa vumbi. Macho ya vijana hayaoni kule. Siku moja alikuja kijana mmoja akaniambia, mchungaji, nimemaliza shule, matokeo yangu hayajaenda vizuri, nimeshindwa. Kwanza alikuwa hata shule hajamaliza, nimeshindwa kumaliza shule, kulikuwa na shida na nini na nini. Mchungaji, naomba unisaidie, mimi ni mwanaume, nitaishije mjini hapa? Naomba niingie kwenye driving school, nisomee udereva, niendeshe hata madaladala, niendeshe hata magari ya watu, angalau niwe na kafani fulani. Maana hata form 4 sijamaliza. Na kwa nini sijamaliza form 4? Kwa sababu alianza kujiingiza na mambo ya kidunia, akachepuka. Akaacha hii njia anayoizungumza, akachukua njia ambayo ilikuwa inamuonyesha pleasure, inamuonyesha raha kwa wakati ule, akachepuka. Mimi kwa huruma tu kama mchungaji nikamsaidia, nikaambia sawa, nitakulipia, tafuta shule. Akatafuta shule ya driving school, sijui mwezi mmoja, sijui miezi miwili, nikamwambia nitakulipia ada nzima. Hata kwa sababu shule ilikuwa ni karibu mwezi, kwa hiyo nikamwambia kila wiki nitakuwa nalipa kwa wiki. Kila wiki unakuja unachukua mzigo, unaenda unalipa, unaendelea na shule. Na kila wiki nilikuwa nafanya hivyo. Nampa hela, anaenda shuleni, ana drive, anajifunza, anakuja wiki ijayo tena anachukua hela nyingine, mpaka ule muda wa shule ukawa umeisha. Akaja akaniambia, sasa nimemaliza, nahitaji kufanya mazoezi, nahitaji hela ya kulipia gari la mazoezi, sijui na nini na nini, kiasi fulani. Nikamsaidia, nikampa. Alafu baada ya miezi miwili nikaja kugundua ya kwamba kumbe hajawahi kuona hata mlango wa hiyo shule. Yaani tu kwamba mlango wa hiyo shule unafananaje, hajawahi hata kwenda. Lakini kila Jumatatu alikuwa anakuja anavuta hela, nampa, anaenda kulipa. Hajawahi kwenda shule. Nikajisikia vibaya sana, nikamuita. Nikamuuliza, kwa nini umenidanganya? Kwa sababu mtu aliyeniambia ile ukimpa ile hela aenda kula na wanawake. Mimi nampa aenda kutanua na wanawake wake kule. Nikamwambia, kwa nini umefanya hivyo? Hii njia inayoonekana inafaa kwako, Maandiko yanasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Mwisho wake ni njia za kukuharibia maisha. Nikamwambia leo unaweza ukajiona mjanja, lakini kile nilichokuwa nafanya, it was for your benefit. It was for your life, not my life. It was for you. Kwa hiyo kama ungekitumia vile nilivyokuwa tumekubaliana, ingekuwa unayajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. Lakini kwa sababu umeamua mwenyewe kuchezea maisha yako mwenyewe, it is for your benefit or loss. Kweli sijutii kwa nini nilikupa, lakini kinachonisikitisha ni mwisho wako kwa mtindo huu. Kwa hiyo ikapita miaka mingi, juzi juzi akaja tena baada ya miaka kadhaa akiwa na hali mbaya mno kuliko vile ilivyokuwa before. Amechoka, amekwisha, ni mtu wa pombe, ni mtu wa nini. Kaja akanipigia magoti, analia sana, nisaidie. Nikamwambia nakurudisha nyuma kwenye maelezo yangu ya wakati ule. Nilikwambia kile nilichokuwa nafanya ilikuwa sio kwa faida yangu. Sasa leo ana familia, zamani alikuwa hana familia. Leo ana mke na watoto wanaomuita baba. Akitoka hata kama anaenda kuzurura, watoto wanasema baba amekwenda kazini. Hawajui mambo ya kuzurura, wanategemea baba atarudi na something. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho mauti. Utakimbia sana, utapiga mapenzi sana, kwa sababu ndio njia inaonekana iko sawa kwako. Utagawa uloda sana, kwa sababu ndio njia inayoonekana iko sawa machoni pako. Sasa kumbuka the last statement, lakini mwisho ukishatoka nje ya kusudi, kurudi kwenye reli, gharama ya kurudi kwenye reli uliotoka ni kubwa kuliko gharama ya kuvumilia maumivu na mateso ya kukaa kwenye reli. Yale maumivu unayoyapata, ile discomfort, ile hali ya kujisikia you are not comfortable, ungetamani kuenjoy hiki, kuenjoy, kuenjoy hiki, ile hali ya kutokufikia furaha ni afadhali, maumivu yale ni afadhali kuliko gharama ambayo itabidi ulipe ili urudi kwenye reli. Nitakuja kwenye somo la pili ndio nitaongelea hayo mambo ya wewe ambaye ulishakwenda nje sasa ya reli, unarudije? Unatokaje kwenye barabara ya vumbi? Kwa hiyo jambo la kwanza nimesema treni ikiacha reli kutakuwa na vumbi. Kijana akitoka nje ya maisha ya Mungu, maisha yake yatakuwa na vumbi. Tarajia tu. It is given. Ni kama zile hesabu, kuna data given. Kuna mahesabu ambayo data zake ushapewa, utafuti. This one is given. Ukitoka nje ya reli ya Mungu kutakuwa na vumbi. Na vumbi hilo litakumwagikia wewe, litamwagikia na wengine. Lakini pili, treni ikitoka nje ya reli, vifaa vya hiyo treni vitaharibika. Kijana anapotoka nje ya kusudi la Mungu la maisha yake, maisha yake yataharibika. The originality, ule uhalisia wako wa kimungu alioingiza ndani mwako, huo utaharibika. Utapoteza uhalisia, utapoteza originality ya maisha yako. Unaweza ukarudi kama copy, ukarudi kama gaka, lakini originality imepotea. Ndio maana inabidi uitunze, kwa sababu ni lulu uko nayo.
Maisha ya ujana ni lulu. Kijana, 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 maisha ya ujana ni lulu, hutakiwi kuyapoteza.